قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن.
Kwa hivyo ndugu Muislam, popote pale ulipo, tufahamu fika kwamba suala la kupindukia mipaka katika kuadhimisha kitabu au kumwadhimisha mtu asiguswe, hili litatuingiza katika pabaya alghulu, kupindukia mipaka tuliyokatazwa, na badala ya kuhifadhi dini tutaibomoa dini, kwa sababu huku kuna msingi madhubuti katika Qur'ani, na Qur'ani, katika Qur'ani hakuna aya sahiha wa aya dhaifa, la bikhilafi alhadith, ni kinyume na hadithi. Kuna mtu anasema, pengine atasema tukirejesha hadithi kwa ajili ya inapingana na akili, basi tabidi turejeshe hadithi nyingi. La, la, kuna misingi bwana, kuna misingi na tumeiashiria hapa, yote miwili imekusanywa. Na ndio Imamu Suyuti pia, na huyu ni katika maulamaa wakubwa wa Kishafii, kasema maneno kama hayo, kayatia katika qalib shari au nadhmi, akasema waqala ba'dhu alulamai alkummali uhkum biwad'i khabarin yanjali. Zingatia, waliosema si fyeke fyeke maneno haya, wamesema baadhi ya maulamaa waliokamilika, toa hukumu ya uzushi wa habari yoyote inayojitokeza, habari hiyo ikawa na sifa gani? Qad bayana almaqula au almanqula, imeenda kinyume na akili au na yale yaliyopokewa. Khalafahu au naqadha al-usula, imeenda kinyume nayo, imekhalif au imenaqidh, imekwenda against na mambo yaliyokuwa ni asili katika dini. Hilo rejesha. Na waliosema maneno hayo ni maulamaa wazito tena wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hivyo hilo linazingatiwa. Sasa ukija ukitizama kusema wala taziru waziratun wizra ukhra, halafu tena huku mjukuu wa milioni 10 anapewa hukumu ya kisasi ya babu waliolifanya kosa huko tokea Nabii Ibrahim. Hapa itakuwa tunabomoa asli katika usuli din. Hii aya sasa itabidi tushaitia mushkila badala ya kutia mushkila kitu chengine. Na ukisema kwamba hili halikusihi, wewe hujapinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iko pale pale, kwa sababu hadithi ni am, imekuja kila muudhi, awe ni aqrab, awe ni haya, awe ni wazagh, awe hata ikiwa kutakuwa na chura anaudhi, basi atafaa kuuliwa, au mdudu mwingine yoyote. Yani alwasf alladhi yanbaghi an yantabiqa ala alshay aljaizu qatluhu huwa wasfu aladhiya, wasfu ambao unatakiwa upatikane kwa kitu ambacho kitajuzu kukiua ni hii sifa ya kuudhi, bisarfi nadhar an alhashara wasmiha au jinsiha, pasi na kumwangalia huyu mdudu jina lake au jinsi yake. Naam, ikiwa kutakuwa na ng'ombe anapiga watu pembeni, basi huyu atatakiwa achinjwe haraka aliwe, la hapatikani basi auliwe. Naam, hayo yako wazi kabisa. Kwa hivyo tusikorogane. Nakumbuka wakati tunajadili swala hili katika grupu fulani, kuna kijana mmoja mrengo wa Kiwahabi aliniuliza wewe ni Shia? Sasa ala kulli hal mtu ataona ni kitu cha ajabu. Si kitu cha ajabu, ni kitu kimepitiwa na wakati tu. Na maalasafi shadid, huyu kijana aonesha na yeye mwenyewe kapitiwa na wakati kuishi na maneno hayo ya kutishana tishana na kulengeana tuhma mbalimbali ambazo katika jamii watu wanazitizama kwa jicho baya, ili na wewe uingie katika jicho baya. Sikwambii mimi nitakutajia al-Imamu Shafi'i ni mmoja katika maulamaa wakubwa, bali ni ruknu min arkani a'immati ahli sunna wal jamaa. Kwa ajili tu alikuwa na msimamo fulani ambao ulitoka kidogo nje ya mkondo wa ahli sunna wal jamaa, basi alianza kutuhumiwa na kulengewa tuhuma ya kwamba na yeye ni Shia, tena yule Shia mbaya Rafidhi. Manake kuna Shiiyun, halafu akawa Shiiyun ghali, halafu akawa Shiiyun Rafidhiyun. Basi hiyo ni daraja yani aswa daraja tashayyu, daraja mbaya ya tashayyu kwa tasnif za waliokuwa si mashia, basi ni hii arrafidh. Sasa alilengewa jambo hilo. Kwa kosa gani kalengewa? Ni vichekesho vikubwa sana, vichekesho vikubwa sana. Eti kwa kuwa tu msimamo wake kuuliwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein, aliona ni dhulma, na mpaka akawa anasema mabeti ya shi'r ya kusikitika kuuliwa kizazi kile katika zama za dola Bani Umayya. Watu wakamtuhumu kwamba ni Shi'iyun Rafidhiyun. Habari zikamfika, alichokisema ni nini? Alichokisema ni hichi kifuatacho. Alisema, in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin, ikiwa ushia mbaya ni ule wa kupenda kizazi cha Mtume, falyashhad thaqalani, basi viumbe vyote duniani, majini na watu, anni rafidhi, washuhudie kwamba mimi ndio shia mbaya wao. Hakutosheka na maneno hayo kuwekea red line watu hawa waliopitiwa na wakati, akasema la in kana dhambi hubba ali Muhammadin, ikiwa dhambi yangu, Imam Shafi'i anasema ikiwa dhambi yangu mimi ni kupenda kizazi cha Mtume, fadhalika dhambun, hiyo ni dhambi. Dhambi unatakiwa ukifanya makosa utubu. Yeye anasema fadhalika dhambun, hiyo ni dhambi, lastu anhu atubu, katu sitatubia. Sasa ala kulli hal, nampa nasaha tu kijana, jirejea, jipitie vizuri tuhuma hizi za kulengeana lengeana, Shia, Ibadhi, Khariji, sijui nani, zimepitiwa na wakati. Tizama dalili, unayo dalili lete, huna dalili kaa usikilize watu wakimwaga dalili. Iliyokuwa ndiyo chukua, iliyokuwa sio wacha pembeni. Naam, na cha kufurahisha zaidi, huyo aliyokuwa anaona kwamba mtu akipinga hii kwamba sababu ya kuuliwa mjusi kafir ni kwamba alichochea moto wa Nabii Ibrahimu umchome zaidi, yeye anaona ukipinga hilo utakuwa wewe ni Shia. Basi kama hafahamu, mimi namfahamisha, mpokezi mkubwa wa habari hiyo na kutaja sababu ni ile kuvungia ni Shii, ni Shiiyun tena kabirun jiddan, ni Shiiyun tena kabirun jiddan jiddan. Na habari hii pia kwa mashia inapatikana. Sasa sijui ilikuwa ndio hiyo kutishana tishana, lakini si mambo ya kielimu. Hilo ni moja ambalo nimependa kuligusia, lakini pia niseme tu wataalamu wa fani alhadith wa mustalah ilmi alhadith riwayatan wa diraya, hata katika manhaji ya Imam al-Bukhari wamesema Imam Bukhari ana mtindo fulani, hadithi iliyokuwa na walakin, basi pia huwa na hirsi ya kutaja riwaya iliyokuwa haina walakin. Sasa Al-Bukhari kataja riwaya mbili. Riwaya moja iko rakm 3307 na nyingine iko 3359. Hii ya 3307 hakuashiria kwamba sababu ya kuuliwa huyu mdudu mjusi kafir ni kwamba alivungia moto wa Nabii Ibrahim. La, ilikuja tu anna umma Shuraikin akhbarathu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amaraha biqatli al-awzakh, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliamrisha kuuliwa kwa hawa wajusi kafir kwa sanad. Alivyokuja katika 3359 akataja sanadi nyingine, halafu huko akatilia mashaka, kaanna al-Bukhari shakka fi sama'ihi lahu min Ubaidillah bin Musa wa huwa min akbar mashayikhihi, Kwamba alitia mashaka hili suala kwamba kalisikia kutoka kwa Ubaidillahi bin Musa. Kwa hivyo ala kulli hal, hivyo ni viashirio, lakini vya msingi ni hivyo tulivyotaja kwamba yunaqidhu al-usula, vinagongana na asili ya dini. Ikihitajika insha Allah tutakuja kuzungumzia tena kwa upana swala hili. Wengine wanasema kaitwa fasik huyo, ndiyo, na panya pia kaitwa fasik katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Halafu nakara pia, ndugu Muislamu, inajitokeza pale ambapo tunasema wadudu wote walishiriki kuzima moto isipokuwa huyu tu mjusi kafir. Jamani, tujue katika wadudu kuna nyoka, kuna nge, lakini si hivyo tu, tusimsahau mtu mzima nguruwe. Sasa na nguruwe pia kawa kwa Nabii Ibrahimu ni mtu mwema siku hiyo, mnyama mwema, akawa ana wema wa kumshinda huyu mjusi kafir. Mjusi kafir kawa mbaya zaidi kuliko hata nguruwe. Hiyo yote ni alamati listifham na ni amara min amarat butlan hadhihi ziyada bidhat. Hivyo vyote ni viashirio vya kuonesha hii ziada kwamba sababu ya kuruhusiwa kumuua huyu mdudu ni vile kushiriki katika zoezi la kuzima moto na afwan, zoezi la kuwasha moto, akaacha kushiriki zoezi la kuzima moto pamoja na wadudu na wanyama wengine. Basi hili pia linaleta mashaka makubwa sana kwamba hichi kiziada hichi ndio hiyo alichoashiria sahib Fath al-Bari kwamba pana mashaka. Lakini ndugu Muislamu, mashaka mengine yanajitokeza katika ujira uliowekwa kumuua mdudu huyu, mdudu mjukuu huyu ambaye anauliwa leo miaka milioni 10, afwan, mjukuu wa milioni 10 mpaka kutufikia sisi tunatakiwa tumuue kwa dharba ya kwanza tupate ajra 500. Chini yake tukichelewa dharba ya pili, dharba ya tatu, ujira unapungua. Mdudu wenyewe ni mwepesi kumuua, watu hawana hata hofu naye, hawamwandafii sana, hawamjali sana, hatari yake yani ni ndogo, kujikinga naye ni kudogo sana kuliko hawa wanyama wengine ambao hatari zao ni kubwa sana. Na ikawa hakuna ujira uliowekwa akawekewa mdudu huyu dhaifu. Hapa pia pana mashaka, lakini mashaka pia yanazidi kwamba hadithi ya huu ujira ambayo iko katika Sahihi Muslim ni kwamba mmoja wa wapokezi wake ambaye ni Suhail bin Abi Salih Samman, huyu kawathikishwa na muhaddithun, kawathikishwa. Lakini kuna wengine takallamu fihi, wamemzungumza kwamba huyu si wa kutegemea. Sasa la kulli hali, hiyo ni sha'an arruwat, maruwati ndivyo wanavyotokezea hivyo, kadhaifishwa, kasahihishwa, kawathikishwa, kadhaifishwa. Hii inatokezea, si jambo geni.
نغدو مع القرآن أقوى مقيلا، هدي من الرحمن ظل وارف، يحيي الوجود لكي يعود جميلا. فتسامت الأرواح تسبيحا.